Haleluya! Amekuja na kitabu kidogo. Mara hii sio kitabu kikubwa, amekuja na kitabu kidogo kwa ajili ya wateule, kwa ajili ya watu wanaenda kunyakuliwa, kwa ajili ya roketi ya mwisho, kwa ajili ya bomu la mwisho la kuiambia hii dunia bye bye. Amekuja Yehova, yuko nyumbani tayari. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom. Amen. Ninampenda. Amen. Tukiwa tumeketi kidogo. Bwana Yesu akubariki sana. Amen. Kabla ya kusoma neno, tutaenda kuomba. Mungu wetu, Baba yetu mpenzi, mfalme wa amani, tunauhisi uwepo wako ndani ya hii nyumba. Hiyo ni kwa sababu unaishi na uko hai Bwana. Baba, tumejiinamisha mioyo yetu mbele zako kwa sababu tunajua kwamba sisi ni wahitaji, na tunapounganika katika huo milele tunafanyika kuwa sehemu ya huo milele Bwana. Baba, tumekuja hapa kwa tumaini kubwa na imani kubwa kwamba uko mahali hapa, tukiwa kila mmoja tumekuja na mioto yetu inayowaka kama vile ambavyo mara zote umezoea kuwasha mioyo yetu tukiwa mahali hapa. Ninaomba asubuhi tena ukawashe mioyo yetu Bwana. Baba, ufunuo huu ukaende kufunuka ndani ya mioyo yetu, hata kujua zaidi wewe katika saa hii na kujiweka tayari kwa ajili ya lile badiliko kuu lililoko mbele yetu Bwana. Ninakuomba Mwokozi, utapaka mafuta maandiko haya, utapaka mafuta watumishi wako na watoto wako, utanipaka mafuta mimi mwenyewe Bwana. Ninaomba malaika wako atatwaa kila mmoja ndani ya hili jengo, twaa usikivu wa kila kitu Bwana, viweke chini ya nyayo zako. Naomba tukusikie wewe ukituponya, ukiokoa na pia Bwana ukifufua watu waliokufa Bwana, ukifungua viziwi. Ninakuomba Mwokozi kwamba hutatupita wakati utakapokuwa na mzuru mmoja, naomba usiniache pia na mimi, ukamzuru pia dada yule Bwana. Baba, kuna watu watakaosikia ibada hii zikana baada ya kuwa tumetoka sisi mahali hapa, ambao hawako mahali hapa Bwana, utawabariki pia Bwana, usiwapungukie na kuomba ukawape haja za mioyo yao Bwana, na zaidi ukauunganisha mwili wa Kristo na kuujenga Bwana. Ninaomba Bwana nikisema asante ni katika jina la Bwana Yesu Kristo, amen. Nampenda, nampenda sababu alinipenda akaninua wokovu wangu mtini Kalvari. Ufunuo 10. Kisha nikaona malaika mwingine mwenye nguvu akishuka kutoka mbinguni, amevikwa wingu na upinde wa mvua juu ya kichwa chake, na uso wake ulikuwa kama jua, na miguu yake kama nguzo za moto. Na katika mkono wake alikuwa na kitabu kidogo kimefunguliwa. Akaweka mguu wake wa kuume juu ya bahari na wa kushoto juu ya nchi, naye akalia kwa sauti kuu kama simba angurumavyo. Na alipolia, zile ngurumo saba zikatoa sauti zao. Hata ngurumo saba zilipotoa sauti zao, nalikuwa tayari kuandika, nami nalisikia sauti kutoka mbinguni ikisema, yatie muhuri maneno hayo yaliyonenwa na hizo ngurumo saba, usiandike, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Tunaweza kuketi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ni asubuhi nyingine ya baraka tena, kama nilivyosema, Mungu ametupa kibali kuwemo nyumbani mwake.
Kuja kupata hizi siri za kiungu ambazo Bwana alituandalia kabla ya misingi ya ulimwengu. Na nimesoma tu hilo andiko fupi kama nilivyosema ya kwamba tutakuwa na ibada ambayo inawezekana nikaifupisha sana kidogo kwa ajili ya kuelekea kwenye shughuli ya ubatizo au ibada ya ubatizo. Amen. Kwa hiyo ninaomba uniombee tu hapo ulipo, nitakuzungumza tu maneno machache au mafupi kwa neema ya Mungu nisaidie na pia tuweze kutoka mahali hapa tukiwa tumebarikiwa. Amen. Tunajua ya kwamba tunaishi kwenye saa ambayo ni wakati wa kuondoka, na kama kuna kuondoka inabidi iwepo njia ya kuondokea, kwa sababu kama hamna njia ya kuondokea basi wote tumekwisha. Kwa hiyo inabidi iwepo njia ya kuepukia, na hiyo njia hakuna mtu anayejua, ila kuna mtu peke yake mmoja ambaye aliumba hii dunia na aliyetuumba sisi wenyewe na aliyetuma pia ujumbe huu, yeye anayejua njia. Na tukimpata huyo mtu tumepata njia ya kurudi. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa nimesoma kwenye kitabu cha Ufunuo kama nilivyosema, tunamuona huyu malaika anayeshuka kutoka mbinguni, anashuka akiwa na kitabu kidogo ambacho hicho kitabu hakikuwa kimefungwa tena, kilikuwa ni kitabu kilichofunguliwa, hakikuwa kimefungwa. Kilikuwa ni kitabu kilichofunguliwa, kilikuwa hakijafungwa tena kama ambavyo Ufunuo 5 inavyoonyesha. Kwa hiyo huyu malaika wakati anashuka, alishuka na hicho kitabu kikiwa kimefunguliwa. Amen. Kilikuwa na majina ndani yake, kilikuwa na siri ndani yake, kilikuwa pia na utu au roho za watoto wa Mungu ambazo zilikuwa zimefichwa kwenye kile kitabu, zilipaswa zirudi hapa duniani kwa ajili ya kuja kuvaa miili yao na kuweza kutoa ushuhuda kwenye hii dunia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba tunaishi kwenye majira ambayo Mungu ametupa neema ya kuweza kujua kuja kwa Bwana Yesu Kristo na kurudi kwa Bwana Yesu Kristo. Sababu siri iliyopo katika hii dunia, dunia inahitaji kujua ujio wa Bwana Yesu Kristo na pia kurudi kwake Bwana Yesu Kristo. Lakini kuna siri ambayo imefichwa ndani ya Biblia. Ukijua kuja kwake alikujaje, umejua kuondoka kwake. Na ukijua kuondoka kwake, umejua kuja kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo huyu malaika anaposhuka kutoka utukufuni anakuja na hiyo siri, kwa sababu vizazi vyote vimepita havikuwahi kujua hata kurudi kwa Bwana Yesu Kristo atarudije. Lakini hiki kitabu, wakati huyu malaika anaposhuka kutoka mbinguni, kuna siri ndani yake pia ya kuja kulijulisha kanisa vile anavyorudi Kristo hapa duniani, kwa sababu kurudi kwake Kristo ndiyo pia jambo moja ambalo linapaswa kufahamika ndani ya huu ulimwengu. Sasa inaweza lifahamike kwa ulimwengu, kwa sababu mambo haya sio ya ulimwengu, lifahamike kwa ajili ya watoto wa Mungu kwamba anarudije. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukipata siri ya vile anavyorudi, umepata vile alivyokuja. Na ukipata siri ya vile alivyokuja, umepata siri ya vile anavyoondoka. Amen. Ndio maana tukisoma kwenye kitabu nadhani cha Matendo ya Mitume, Bwana Yesu Kristo wakati alipofufuka, amen, tunajua kwamba baada ya kuwa amefufuka, baada ya kuwa amekufa pale msalabani na kuwa amekufa msalabani, ule mwili wake, ile roho yake haikufa. Roho ya Yesu haikuwa ikufa. Ndio maana kabla wakati anasema kwamba Baba, naikabidhi roho yangu mikononi mwako, roho ya Yesu haikufa. Yesu alibaki anaishi vile vile, ila kilichokufa ilikuwa ni mwili wake. Haleluya! Mwili wa Yesu ndio uliokufa pale msalabani. Ile roho ya Yesu ilisafiri tena kutoka pale kwenda mpaka kuzimu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi nyingine, lakini umbo la Yesu lilikuwa limebaki pale msalabani. Na umbo la Yesu, haleluya, mwili wa Yesu ni mimi na wewe. Kwa kilichokuwa kimekufa pale msalabani alikuwa ni mimi na wewe, lakini roho ya Yesu ilikuwa haijafa, na Yesu alipaswa arudi aje auishe tena mwili wake, na mwili wake ni mimi na wewe. Haleluya! Kwa wakati amewekwa msalabani alikuwa amewekwa ni wewe, maana Yesu aliondoka katika namna ya kisiri, akaenda mpaka kuzimu, akaenda kuhubiria nafsi zilizopotea. Baada ya hapo akafufuka. Alipofufuka, jina libarikiwe. Amen. Ukijua siri ya kuondoka kwake, jua pia utajua siri ya kurudi kwake.
Maana ukikosa hiyo siri, basi jua umekosa yote na unyakuo utakuacha pia. Ndio maana Elia na Elisha, jina barikiwe. Elisha aliomba vazi la Elia sana, kwa sababu alijua akipata vazi la Elia amepata siri ya kuondoka kwa Elia. Kwa hiyo anazo nguvu za kuondoka. Kwa hiyo kama tukipata vazi la Elia, tumepata nguvu za kuondoka. Na vazi la Elia leo ni wale Mario Branham, ambaye ni nabii wa saa hii, ambaye ni ujumbe wa saa hii. Lazima tujue ujumbe wetu ni ujumbe upi aliondokea. Ukijua ujumbe wake, umejua namna ya kuondoka. Kama hujajua ujumbe wake, hujui namna ya kuondoka. Siri iko ndani ya kuja na kurudi. Haleluya! Vile alivyokuja ndivyo anavyoondoka. Ndio maana baada ya kuwa amefuka, haleluya, Yesu alipofuka kufuka kichwa peke yake. Haleluya! Alifuka pamoja na mwili wake. Kwa maana akafuka pamoja na baadhi ya watakatifu ambao ndio waliotengeneza lile wingu. Hata wale mitume wakalitazama, akasema kurudi kwake pia kutakuwa jinsi ya namna hiyo. Kwa Yesu anavyorudi, anafuka pamoja na mwili wake, anafuka pamoja na mimi na wewe. Hafuki akiwa peke yake, anafuka na umbo lake. Na leo amefuka tena, amefuka ndani yako. Huko ndio kurudi kwa Yesu, na Yesu yuko mahali hapa, amesharudi tayari, amefua umbo lake. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ukijua siri ya kuondoka kwake, umejua siri ya kurudi kwake. Haleluya. Kwa wale watakatifu waliofuka ndio waliotengeneza lile wingu. Lile wingu ni wingi wa watu, ilikuwa ni nguvu za Yesu ndani ya watu. Zile nguvu zote zilizomuinua Yesu na ndizo ziliinua na wale watakatifu. Zile nguvu zilikuwa ndani ya mwili wake na zilikuwa ndani ya Yesu. Yesu na mwili wake ni mmoja, Yesu na mke wake ni mmoja. Ndio maana wakatengeneza lile wingu wakati alipokuwa anapaa, na wakati anaporudi amerudi tena na wingu. Mwaka 63 akarudi tena akiwa ndani ya wingu, akionyesha ishara mbinguni, ishara hiyo ikiashiria kwamba kuna watu duniani waliofufuka, ambao ni mimi na wewe. Tumefufuka sisi, ndio ili wingu. Yesu pamoja na ule mwili wake ametoka kaburini. Haleluya! Mara hii kaburi sio lile la Mathayo Arenasi. Haleluya! Mara hii kaburi ni Lutheran, ni Anglikana, ni Katoliki, ni Uislamu. Ndivyo ulivyokuwa wewe. Wakati Yesu anavuka anakuita wewe, unatoka kama msukule. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na leo tumefuka, tumetoka Anglikana, tumetoka Lutheran, tuko pamoja na Bwana wetu ambaye ni Kristo Yesu. Haleluya! Ameshuka na kitabu, na hicho kitabu kina majina. Jina ni jina lako, ni jina langu mimi. Jina ni mwili wako. Haleluya! Jina ndiyo sofaria yako, ndiye aliyoita kutoka huko ulikokuwa. Haleluya! Tumejua siri ya kuja kwake, tunajua siri ya kurudi kwake, tunajua ameshakuja na yuko mahali hapa. Na moja ya siku hizi, wakati wanashangaa, tunaenda kuondoka kwenye hii dunia. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Mwaka 63. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu Branham alikuwa hajui ujumbe wa Paulo, alikuwa hajui ujumbe wa Luther. Amen. Alikuwa hajui ujumbe wa Kolumba, kwa sababu ndugu Branham hakuwahi kuishi wakati wa Paulo, hakuwahi kuishi wakati wa Kolumba, hakuwahi kuishi wakati wa Martin. Haleluya. Ilibidi Martin arudi, ilibidi Wesley arudi, ilibidi Paulo arudi, ila hakurudi kama Paulo katika mwili, ilirudi kama roho ya Paulo. Haleluya! Hao ndio walishuka malaika saba, zile roho za wajumbe saba zikileta ujumbe kwa Branham, zikimpa ile siri juu ya ujumbe wake. Haleluya! Na waliporudi wale wajumbe, haleluya, kabla ya kuhubiriwa ile mihuri, walikuwa wanampa zile siri za majina yao, kwa sababu kanisa la mwisho ndio litaenda kumuita Paulo, ndio litamuita Kolumba. Huwezi kumuita mtu usiyemjua. Jina la Paulo sio jina la Paulo. Jina la Paulo ni ujumbe wake, ujumbe wa saa yake ndio jina la Paulo. Ilibidi Paulo arudi Ampe siri ya jina lake. Haleluya! Akamnong'onezea Branham, jina langu wakati utakapoita kwenye ule wito wa ufufuo linaitwa jina, usikate nywele. Luther naye akaja wakati utakapoita juu ya majina waliolala, maana wakina Paulo ni wengi sana, hata kwenye wakati wa Paulo, ila sio jina la Paulo, ni ujumbe wa Paulo ndio uliorudi kwa Branham. Haleluya! Na leo Branham hayupo, Branham yuko ndani yako, yuko ndani yangu. Oh my God, haleluya! Unayo siri ndani yako, huyu malaika amekuja nayo wa Ufunuo 10 ambazo ni ngurumo saba zikifunua hizo siri, namna ya kumuita Branham. Maana hata makanisani kwenu unaitwa wakina Branham wengi. Branham sio hilo. Hata mimi nilipenda nilipobatizwa nikaitwa William. William sio hilo. William ni ujumbe wake. Inabidi awepo mtu fulani. Sema kutakuwa na sauti. Haleluya! Kutakuwa na kikundi fulani kitakachokuwa na sauti ya Mungu, kitakachomuita Branham, na hicho kikundi ni mimi na wewe. Haleluya! Huwezi kumuita mtu usiyemjua. Haleluya! Jina la Branham sio jina la Branham. Jina la Branham ni ujumbe wa Branham. Ndio jina la Branham na ndio sofania yake. Sofania ya Branham iko hapa mpaka sasa hivi. Sofania ya Branham iko hapa mpaka sasa hivi. Maana ni ngurumo saba ndio ujumbe wa Branham. Mvuto wa tatu ndio ujumbe wa Branham. Branham yuko mahali hapa. Ninamuita Branham, yuko mahali hapa. Ninamuishi mahali hapa. Aumbike na ujumbe wake kuita watu waliokufa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Ilibidi wale wajumbe saba, amen, warudi. Ndio zile mnasikia zilitengeneza ile pyramid au lile wingu ambalo lilipigwa picha, jina barikiwe. Kapigwa picha watu hawakuelewa ilikuwa ni kitu gani. Lakini wale wajumbe, zile roho za wale wazee waliopigania injili zilirudi. Na hakuwa Paulo anapigania injili, ilikuwa ni roho ya simba ambaye ni Kristo mwana kondoo akiwa ndani ya Paulo, ndiye aliyekuwa anapigana akiwa ndani ya Paulo, pigana ndani ya Kolumba, ndani ya Wesley, ndani ya Martini, ndani ya Luther. Roho ya Kristo ilirudi katika umbo la wale malaika saba. Haleluya! Ikarudi kwenda kwa Branham kwa ajili ya kumpa siri juu ya ujumbe wale wajumbe wote saba waliokuwa wamepita, na ikamwambia siri juu ya nini kilichokuwa kimetendeka ndani ya hivyo vipindi vyote saba, vile adui alivyoingia kanisani akaliharibu kanisa, akamwambia na siri za kwamba waliwazuia hata watu kuabudu, hata wasishangilie. Huyu alikuwa ni Kristo, alikuwa ni Paulo akimwambia Branham siri. Haleluya, haleluya! Lakini ujumbe wa Branham ulikuwa haujaja. Amina, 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 amina. Ujumbe wa Branham ulikuwa haujaja bado, maana ujumbe wa Branham ni kufufuliwa kwa wafu, ni ujumbe wa unyakuo. Oh my God. Amen. Tunaishi dakika ya mwisho, saa ya mwisho. Urusi iko tayari, Marekani iko tayari, siasa zimekufa, maadili yamekufa, kila kitu kinatangaza we are on the end. Kilichobakia ni nini? Ni kuondoka. Inabidi uje ujumbe, special message. Haleluya, kwa ajili ya watu maalum. Inabidi ije gari maalum, roketi maalum, haleluya, ndege maalum ya kwenda unyakuoni. Na hiyo ndege ni ngurumo saba, ufunuo wa ngurumo saba ndiyo ndege ya kutupeleka. Haleluya. Nasema kama hamna ufunuo tu wa kuponywa miili yenu. Amen. Amen. Kama hamna ufunuo wa kuponywa miili yenu, vipi kuhusu ufunuo wa imani ya kunyakuliwa? Hizo ni imani mbili tofauti. Haleluya. Ufunuo wa imani ya kuponywa miili yetu, wajumbe saba, nyakati saba za kanisa. Haleluya. Mambo ya ishara na maajabu, mambo ya uponyaji.
Mgongo wangu unauma, pokea uponyaji ndugu. Hiyo ni imani ya uponyaji. Tunahitaji imani ya kubadilishwa. Itatoka wapi dada? Ndani ya ngurumo saba. Pa, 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 pa. Haleluya! Malaika akashuka na kitabu kuleta ujumbe mpya. Amen. Sio tena ujumbe wa kuponya magonjwa, ujumbe wa kubadilishwa mwili kutoka mwili wa magonjwa kwenda mwili usioharibika, mwili wa umilele, mwili unaoishi katika kiwango kingine. Moja ya siku hizi tumeanza kuhisi huo mwili. Haleluya! Jina la Baba libarikiwe. Amen. Waliporudi hao malaika wakampa siri zote Branham za wale watengenezaji wakina Luther walichofanya na ni nini walikosea makanisani na ni nini ambacho waliondoa. Wakamwambia vile ambavyo walimuondoa Kristo nje ya kanisa. Jina la barikiwe. Ndio maana ungeweza kujiuliza Branham aliyepata hapo mafunuo yote haya, zile roho saba zote zilirudi. Amen. Zilirudi zikiwa zimetengeneza ile umbo la piramidi. Zinajua zilitengeneza hili wingu. Haleluya. Ndipo zikaleta hizo siri zikawa zinamnong'onezea Branham. Baada ya kuwa amepata hizo siri, ndipo malaika akamwambia unapaswa urudi masikani ili sasa ukaanze kuhubiri. Jina barikiwe. Ukaanze kuwaelezea watu juu ya hizi siri, siri za ujumbe mpya, na huo ujumbe mpya ndio utakaowabadilisha watu. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Amen. Huu hautakuwa ni ujumbe wa duniani. Amen. Hautakuwa ni ujumbe wa duniani, utakuwa ni ujumbe wa umilele. Utakuwa ni ujumbe wa kuja kukuambia hasa wewe ni nani, maana nyakati zote hujawahi kujijua wewe ni nani. Haleluya! Sa mwanadamu alijikuta yuko hapa. Haleluya! Baada ya kujikuta yuko hapa, alipozinduka akaamini maelezo ya yale anayoambiwa juu ya mababu na wazazi kwamba wewe ni mwanadamu na hivi ndivyo tunavyozaliana. Kila mtu akaamini hivyo. Hukuwahi kujua uwezo ulionao ndani yako, hujui ya kwamba wewe ni nyuklia inayoishi. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Hujui kuwa ni nguvu za Mungu zinazoishi. Haleluya! Watu wanatafuta nyuklia kwenye hii dunia, hawajui nyuklia hii dunia. Amen. Watu wanatafuta dhahabu ya hii dunia, hawajui dhahabu ya hii dunia ni nani. Haleluya. Amen. Bibi harusi, amen, ndiye kiini cha mambo yote hapa duniani. Akishaondoka bibi harusi, amen, hii dunia ni sawa na puto. Sio nisikwambie ni sawa, dunia ni puto. Bibi harusi akiondoka, dunia yote inafika. Yaani, si unajua puto upepo ukisha, eh? Mimi sio mimi unayeniona kwa macho yako mawili. Mimi ni roho, ni nguvu zinazoishi, ni utu usiokoma, ni utu unaodumu milele. Mimi nikiondoka kwenye hili boksi, mnasema huo ni mwili wa William. Sio William. William ameshaondoka, ila boksi inabaki hapa, inaleta mafunza. Moja ya siku hizi takapoondoka kwenye hii dunia, moja ya siku hizi tukiondoka hapa, sikukuu hapo. Haleluya! Siku ukiondoka, siku nikiondoka, dunia sikukuu inaitweka. Mimi ndo nazuia sikukuu. Eh, haleluya! Bibi harusi atalipata. Sikukuu haiwezi kuja kama mimi niko hapa. Mimi ndo kizingiti cha sikukuu. Haleluya! Unamsikia mpinga Kristo na baba yao akiwa ni papa na baraza lao la makanisa ambao sasa hivi wameungana yote. Amen. Na wameoana kama ambavyo ile sanamu ya Danieli ilivyoonyesha. Wameoana kabisa yote, Waprotestanti na Wakatoliki wameoana, wamechanganya, imekuwa ni rangi moja. Haleluya! Yoyote ukiwa unamwandalia jukwaa Yule mnyama ambaye ni papa, mzee wa kuvaa joho lake na kikofia chake juu, wanamwandalia jukwaa kwa ajili ya kwenda kuzungumza kama mbwa, kama Mungu, kumtukana Mungu. Haleluya! Kabla ya papa kuja, lazima kwanza yawepo maonyesho ya awali ya kumwandalia papa jukwaa. Ndio maana unaona leo hii wanainuka watu ambao ni wapinga Kristo wa makufuri ya hali ya juu, kwa sababu kuna baba anakuja. Hiyo roho ipo, wanamwandalia tu jukwaa papa. Papa ndiye atakayeenda mpaka kwenye ile hekalu la Yerusalemu analojenga sasa hivi, lile hekalu la tatu, ataenda kumtukana Mungu akiwa amekaa pale pale kanisani kama nilivyokaa hapa, atamtukana Mungu kama mnavyosikia watu wanamtukana Mungu. Papa atamtukana Mungu live, sio itakuwa kwamba ni kwa kutumia TV live, atamtukana Mungu. Kama leo vinyamkela vinavyovuta hapo pombe na bangi vinaweza kumtukana Mungu, vipi kuhusu papa aliyetengenezewa mfumo? Analindwa na serikali, analindwa na madhehebu. Yeye ndiye mwenyekiti wa Umoja wa Mataifa, yeye ndiye mwenyekiti wa makanisa duniani, baraza la makanisa, yeye ndiye kiongozi. Nani anaweza kumshika hata akimtukana Mungu? Na anasema yeye ndiye kibadala wa Mungu hapa duniani, alafu bado anakaa madhehebuni, haujui uko kwenye shimo la kuzimu, umekalia takataka usiyojua. Toka, sauti hii inakuita asubuhi ya leo, toka ndani ya uchafu. Huo ni mtu uliooza, umekalia gogo lililooza, alafu juu limepakwa rangi. Siku ukishangaa ukitumbukia hivi, sio kumbe ilikuwa limeoza, lilishaoza muda mrefu. Katoliki imeoza, Lutheran imeoza, Anglican imeoza, Uislamu umeoza, kila kitu kimeoza. Bibi harusi ndiye Mungu anayeishi hapa duniani. Kuna masihi wadogo wanaishi hapa duniani. Haleluya! Mimi na wewe ndio tunaozuia ziki kuu isije hapa kwenye dunia. Mimi na wewe ndio tunaomzuia papa, kinywa chake hawezi kumtukana Mungu. Na wala sasa hivi hawezi kuamuru makanisa yakafanya chochote kile, kwa sababu mimi niko hapa. Mtu asikutishe na upumbavu wake, ati kuna ziki kuu itamkuta bibi harusi. Mwambie shame on you devil. Maana mimi mkono wangu ndio unaomzuia papa. Hawezi kuoperate mpaka niondoke kwenye hii dunia. Nikiondoa mguu wangu, papa anavikwa taji. Haleluya. Siku Musa alipoondoka Misri, amen. Misri haikuwa tena ya maziwa na asali. Jina la Bwana libarikiwe. Siku alipoondoka Musa haikuwa tena Misri. Kila mmoja hakutamani kuishi Misri, ilibidi wawafuate huko wanakoenda. Watakutafuta moja ya siku hizi. Jina la Bwana libarikiwe. Watakutafuta ndugu dada. Acha leo wakuone umechoka kwamba watu wa kidini chao, moja ya siku hizi watakutafuta. Maana hii dunia haitastahili tena kukaa, haitastahimili tena. Kinachokuja mbele hapo ni zaidi ya hii trela unayoiona sasa hivi. Acha siku uhai uondoke, kwa sababu uhai uko wapi? Uhai huo ni mimi na wewe. Haleluya! Sasa siku nikiondoka hapa, nikiondoka kwenye huu mwili wangu, maana mimi hujawahi kuniona. Amen. Ili mnalifunika na maboksi, mnapeleka tu kwa makaburini, maana mimi nishaondoka. Sisi ndio senta wa hii dunia.
Ni kweli.
Mungu aliposhuka baada ya Ayubu kuwa ametaabika sana, akamuuliza Ayubu, niambie, unajua ni wapi nilipokaza nyuzi za hii dunia? Waliokaza nyuzi ya hii dunia ni sisi,
Amen. Amen.
na nyuzi za hii dunia ni mimi na wewe. Siku sisi tukiondoka, dunia haina tena kamba zinazoshikilia. Dunia inayumba yumba, dunia inawayawaya. Haleluya! Siku Yusufu alipoondoka kwa ndugu zake, ndipo walijua umuhimu wake. Wakati Yusufu akiwa miongoni mwao, walikuwa wajui umuhimu wake, ila siku alipoondoka baada ya kumuuza, haleluya, haleluya, njaa ikaibuka sababu Yusufu ameondoka.
Mahali hapa leo na mbingu kwa. Haleluya! Ngurumo saba zitaleta imani ya kunyakuliwa. Haleluya! Ngurumo saba zitakuja kumfunua bibi harusi kujua yeye ni nani. Haleluya! Na huo ujumbe uko ndani ya ujumbe. Maana Mungu alichukua ujumbe akachanganya ndani ya ujumbe. Ujumbe wa wakati wa ujumbe wa milele. Oh my God. Haleluya. Amen. Mungu alichukua angahewa. Amen. Alichukua angahewa. Si mnajua ile angahewa eh? Kama hamjasoma nani physics na chemistry na biology basi mtapotea. Mungu alichukua ile angahewa hii. Amen. Ndani ya ile angahewa kuna oxygen. Haleluya. Na hydrogen. Mungu akachukua hiyo kwenye angahewa hydrogen na oxygen. Mungu kutoka kwenye angahewa Mungu akatengeneza mawingu. Alafu kutoka kwenye mawingu Mungu akayapiga yale mawingu na joto. Kutoka kwenye mawingu yale akashusha mvua. Kutoka kwenye mvua ikapanda tena ikawa ni mvuke. Haleluya. Amen. Kutoka kwenye vitu vilivyokufa Mungu akanyofua. Ndio maana unaona mwili wako huo. Leo ukisoma kitabu cha Mwanzo, unasoma kama kitabu cha hadithi. Ukisikia neno Mwanzo, Genesis, ndio mwanzo wa kufunuliwa kwako. Amina. Biblia inatuambia kwamba Mwanzo, asema ukisoma kitabu cha Mwanzo usipomwona Kristo basi umekosea. Kuanzia Mwanzo inafunua Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Sasa najua Kristo amemuelezea watu wengi sana. Hata wanasema unajua anamuelezea sana, ila hawamjui mimi na wewe. Haleluya. Ndio maana ujumbe unaokuja kufunua na ngurumo saba ni kufunua bibi harusi ni nani, ili umpe imani ya kunyakuliwa. Hizi siri zinapofunuliwa kwa bibi harusi zinatrigger out imani yake, zinainua imani yake ya kutuna misuli. Amen. Mungu alipoumba dunia, jina barikiwe. Akachukua hiyo hydrogen na oxygen, Mungu tayari akapata mawingu. Mawingu akayapiga tu joto, akashusha mvua. Mvua, maji si mnajua ni mchanganyiko wa hydrogen na oxygen. Si hesabu ndogo tu. Alafu baadaye maji yakija hapa, maji yanaishiria na kuwa mvuke, yanapanda tena. Hakuna mtu anaangamia. Ni mzunguko tu. Tunarudi kule tulikokuwa. Kwa maana mwili wako huo ni dunia. Mwili wako 80% ni nini? 80% ni maji. 20% ni damu. Ndio maana tulikuja kupitia kuhesabiwa haki, utakaso, batizo wa Roho Mtakatifu. Haleluya! Ndio maana tunakataa ya kwamba sisi hatuko kwenye ujumbe wa Luther wala Wesley, sababu kadri alivyokuwa anatoka huwezi kusema maji ni damu. Hapana, tulitoka kwenye maji tukapata damu, damu tukapata uhai. Tuko kiwango kingine, another stage. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja niwasomee nabii anavyosema. Mnaweza kuketi kidogo. Amen. Umsikie nabii anavyosema. Amen. Sasa anasema kama mkiangalia sasa. Nimesema hivi, nataka nitumie lisali moja tu. Kwa hiyo saa 5 na dakika 8. Kwa saa 5:30 mshikie nitoke hapa ili tuende kwenye ubatizo. Amen. Unapenda ubatizo? Amen. Anasema sasa kama mkiangalia saba, angalieni pinde saba za mvua, rangi saba, na maanisha upinde wenye rangi saba. Hiyo ilimaanisha pinde saba, pinde saba, makanisa saba yakiakisi taa saba. Kila taa imefunganishwa katika nyingine. Ilianza na nyekundu, nyekundu, baada ya nyekundu ikaja chungwa, ambayo ni uaksi wa nyekundu. Haleluya. Kutoka kwenye nyekundu ikaja chungwa, ambayo chungwa hiyo ni uaksi wa nini? Wa nyekundu. Chungwa ilitokana na nyekundu. Mungu akiwa anaonyesha vile alivyofanya uumbaji. Kama ambavyo ungeenda kwa Musa asema anachukua kengele, anataka kutengeneza kengele, anachukua madini haya na madini haya na madini haya, Anaunganisha mpaka mwisho wa siku anapata kitu kizima. Anapopata kitu kizima huwezi tena kwenda kusema kuwa una nusu. Ameshapata kitu kizima. Amen. Mungu alipohitaji kupata mimi na wewe ilibidi aunganishe madini. Ndio maana ilibidi tupitie nyakati saba za kanisa. Hayo madini sasa hivi yote saba yako ndani ya bibi harusi. Haleluya. Mungu haendi tena kuanza kuelezea madini ya kuhesabiwa haki au utakaso, hapana, yako ndani ya bibi harusi. Amen. Anasema hiyo ilimaanisha pinde saba, pinde saba, makanisa saba yakiakisi taa saba. Kila taa imefunganishwa katika nyingine. Ilianza na nyekundu, nyekundu baada ya nyekundu ikaja ya chungwa ambayo ni uaksi wa nyekundu. Baada ya chungwa ilikuwa baada ya chungwa, hapo naelezea ile kimo cha mtu mkamilifu au nyakati saba za kanisa. Amen. Vile ilivyokwenda kwa kwenda juu. Ambavyo hiyo pia ndivyo namna Mungu anavyomjenga mtu binafsi. Mtu mmoja. Anasema inakuja manjano ambayo ni nyekundu na chungwa zikichanganywa pamoja zinakuwa manjano, kisha kijani kibichi, kijani kibichi na samawati zinafanya nyeusi. Siku moja tutapata piramidi hapa, tutakuwa tumeichora vizuri. Amen. Anasema kisha inakuja nili, anasema ndipo kutoka kwenye nili inakuja urujuani ambayo ni sehemu ya samawati. Anasema haleluya. Anasema hivi hamuoni Mungu katika upinde wake wa mvua wenye rangi saba. Amen. Agano lake alilofanya, agano ambalo kupitia kwenye nyakati saba za kanisa zile rangi saba yeye angeiokoa dunia. Sasa kuongelea hizi rangi saba maana zitanipeleka mbali zaidi. Jina la Barikiwe. Amen. Utamwona Ezekiel aliziona hizi rangi zikiwa ziko nusu. Soma kwenye ono la Ezekieli. Ezekieli nadhani 1:26 hivi 27. Utaona Ezekieli alipoona ile ono aliona ule upinde wa mvua ukiwa kwenye ile tao ulikuwa uko nusu. Amen. Haleluya. Na hata pia ile agano la Nuhu lilikuwa liko upinde nusu. Hata nyinyi huwa mkiona hili ambalo linakuja la kwenu mnalionaga hili upinde wa mvua linakuja nusu. Ulishawahi kukaa ukajiuliza nusu nyingine iko wapi? Ulishawahi ukajiuliza nusu nyingine iko wapi? Alafu ulishawahi kujiuliza ni kwa nini hiyo nusu yenyewe inaelekea duniani, haijageuza hivi kichwa? Ulishawahi kujiuliza? Jina la Barikiwe. Hiyo nusu moja ndiyo haijaelezewa. Na hiyo nusu ndio inapaswa elezewe. Na hiyo nusu iko ndani ya ngurumo saba. Ni package ya ngurumo saba. Na hiyo nusu ni mimi na wewe. Sisi ndio tunaunganisha hiyo nusu, tunafanya duara. Ndio maana Yohana alipoiona ile ono, nenda kasoma Ufunuo, Yohana aliona ikiwa tayari imeshakuwa mviringo, na Yohana alikuwa anawakilisha mimi na wewe. Hatuoni tena nusu. Kanisa la Kristo wameungana leo. Sio wawili tena, hapana, ni mmoja. Adamu na Hawa ni mmoja, sio wawili tena. Sasa Adamu ameelezewa sana miaka mingi, hata wanasiolojia wanaweza kumuelezea, ila hawajui kuhusu habari ya Hawa ni nani. Haleluya! Huyu Hawa ni mimi na wewe. Hawa pili aliyekombolewa, sisi ndio tunamkamilisha Adamu. Jina la Bwana barikiwe. Kasome Ezekieli 1:26-27 utapata Ezekieli alipouona kwenye ile tao, aliona ukiwa ni upinde nusu. Na angalia kiwango cha adui, jina barikiwe, kwa sababu anataka kuharibu dunia na anajua tunakaribia kuondoka. Adui, huu upinde wa mvua ndio mashoga wanatumia kama alama yao. Ni saa ya kuondoka. Amkeni kanisa, ni saa ya kuondoka. Ukiona mambo ya kiungu yanaanza kudhihakiwa, ilitokea hivyo kule kwa mfalme, ndipo mchoro ukatokea ukutani ukaandika mene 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 tena Peresi. Na hii ni saa nyingine tena, maandiko yanaandikwa ukutani wakati wanasikia neno la Mungu. Moja ya siku hizi dhoruba inakuja. Haleluya! Amujui ni juzi tu walikuwa Ulaya wanasherehekea juu ya dini yao ya kishoga. Amen. Hukumu iliyopiga Ulaya mpaka sasa hivi Pigia hata kama kuna ndugu yako akwambie kama natamani kuishi Ulaya. Kilimanjaro tumesikia uwanja wa Kilimanjaro unajaa wageni. Kwa sababu walikuwa kiatu hiki ukitembea ukitoka ndani ukikanyaga hivi kwenye lami, kiatu hiki kinayeyuka chote. Lami zilikuwa zinayeyuka. Watu wamekufa Uingereza, Ufaransa, Ujerumani, Ureno, kote huko watu wamekufa kwa sababu ya joto. Unasema, utasikia wanakuambia hivi, jina barikiwe. Nakwambia hiyo ni hali ya mabadiliko ya hewa. Anayeleta hali ya mabadiliko ya hewa ni mmoja tu. Haleluya! Mwanasayansi anayeshikilia hii dunia ni mmoja tu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Au hamjawahi kujua kwamba mvua ni jasho la dunia, imetoa jasho? Eh? Kwa sababu Mungu ndiyo huwa na kama ile angahewa ile Mungu alichukua oxygen, amen, na hydrogen akasukuma hapo pembeni tu. Mungu alisema enda hapo pembeni, ndio mkawa na ikawa ndio mnaita wingu. Amen. Ile wingu ile Mungu akalipiga joto, dunia ikapata joto mno, kwa sababu dunia haina mahala pa kusweti wala haina kiyoyozi, ikapata joto. Lakini aliyepiga joto ni nani? Ni Mungu. Dunia ikasweti ikadondosha machozi, na hayo machozi ndiyo nyie mnayoita mvua. Alafu wao wapumbavu wanakuambia ya kwamba ni hali ya hewa inabadilika, hawajui ni hasira ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunazungumzia habari ya upande wa pili ambao haujazungumziwa. Haleluya. Amen. Yesu atasema hata walokole. Watasema hata walokole Yesu. Watasema hata wale jamaa kwenye ma TV wengi. Lakini tunayo siri. Haleluya. Tunamjua Yesu ni nani, na tunajua sisi ni wakina nani, na tunajua Yesu yuko wapi. Tunajua sisi na huyo Yesu. Maana ukisema jina la Yesu kwa ufunuo, hakuna kitu kinasimama mbele yako. Sababu wewe Yesu mtu wa mafuta ni wewe mwenyewe. Haleluya. Na Yesu ni jina la ukombozi. Na moja ya siku hizi inawezekana hilo jina likafika mwisho. Sababu Yesu ni mamlaka. Haleluya. Yesu ni mamlaka. Yesu sio jina. Na hayo mamlaka yako ndani ya bibi harusi. Utashangaa itafikia mahala. Amen. Yesu, uliwahi kumsikia Yesu anasema na kutoa pepo kwa jina la Yesu? Kwa nini? Yeye mwenyewe. Kanisa limeshaungana kati ya kichwa na mwili. Moja ya siku hizi kabla kanisa halijaondoka, kuna watu watatoa mapepo bila hata kusema jina la Yesu. Na kuna watu wanaishi kiwango hicho. Kama hujafikia niulize mimi. Unapaswa uishi kiwango ambacho shetani akikuona mahali popote pale, they are trembling, wanatetemeka. Sababu you are Jesus on the earth. You are Messiah God. Ninyi ndio upako wenyewe, nanyi ndio nguvu za Mungu, nanyi ndio uhai wa Mungu, na uhai wa Mungu ni nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Kitu ambacho hakijawahi kufahamika. Amen. Inawezekana hata bibi harusi naye hafahamu. Amen. Wewe sio wewe. Wewe ni nguvu zisizo na kikomo, nguvu zinazoishi milele. Sisi hatuishi kwa kutegemea mazingira, kwa sababu mazingira yanaendeshwa na sisi. Sisi ndio nguvu zinazoendesha mazingira. You are a creator. You are God. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi mlipokuwa mnacholewa hivi mlikuwa mna maana gani? Au mlikuwa mjui mlipokuwa mko kwenye makanisa yenu? Eh? Jina libarikiwe. Alafu mnaambiwa kwamba hapa ni nafsi. Eh? Hii nafsi ndio mnara wa kuongozea. Amen. This one is God for all this one. Huu hapa ni ulimwengu wote. Huo ulimwengu unaendeshwa na wewe. Wewe ndio mnara wa kuongozea. Na huyu watu, huyo ni nguvu zinazoishi. Na hiyo ndio nafsi ya mwanadamu. It is power. Ni nguvu za kuendesha mambo, nguvu za kubadilisha mambo.
Mambo maishani mwako sio akili zako, sio macho yako. Hizo ni hisia tu ambazo Mungu alikupa kwa ajili ya kuwasiliana hapa, kunusa, kuonja, kugusa. Hizo sio zinazoendesha maisha yako. Kinachoendesha maisha yako ni senta ambayo iko hapa, na hiyo senta iliyoko hapa sio kitu kinachoshikika. Ndio maana wanasayansi wakijaribu kuchunguza moyo wako hawawezi kukuta chochote kile. It is power, ni nguvu zisizo na kikomo. Huyo ndiye bibi harusi ninayemzungumzia. Ngurumo saba zinaleta imani ya kunyakuliwa. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Wake up church. Moja jambo nabii alisema hivi, ngurumo saba zitamwamsha bibi harusi. Amen. Unajua tangu ulipozaliwa, amen, mlipodondoshwa hapa kwenye hii dunia, ulipokuja kuzinduka, ulikuwa umepoteza channel yote. Hukujua ulitoka wapi na uko kwenye chumba gani na hukujua unaenda wapi. Ndipo nabii akamwambia ngurumo saba ambazo ni siri za ngurumo saba, they will wake up the bride, zitamwamsha bibi harusi kutoka kwenye usingizi. Kwa sababu watu wote wamezaliwa hapa, jina barikiwe. Amen. Wakasimuliwa hadithi ya kitu ambacho hakijui, na wao wakaamini ile hadithi. Ndio maana mwanadamu hakuna kitu chochote kinachoweza kumfurahisha kwenye hii dunia. Ulishajua jambo hilo? Sio movie haitakufurahisha, sio tamthilia haitakufurahisha, sio mpira hautakufurahisha, kwa sababu mwanadamu alipojikuta kwenye hii dunia, amen, fahamu zake zikamwambia kwamba hapa ndipo nyumbani, lakini hizi akili zake sio hapa. Hizi akili zake na hiki, huyu mtu wa ndani ni vitu viwili tofauti. Huyu mtu wa ndani ana ufahamu ambao anahisi kwamba kuna mahala alitoka. Yaani ni kama mtu anayekuwa amelala, amen, ana uwezo wa kuota, akirudi anakuwa anahisi kwamba kuna kitu alikuwa anafanya, anaota. Nafsi yako inahisi kwamba kuna mahali ilikuwepo, ila haijui namna ya kurudi. Ndipo ufunuo huu ukaja, malaika Ufunuo 13:4, ili akuamshe ujitambue. Ndio maana watu hawa ambao walikuja kutengeneza mfumo wa dunia, amen, wakaandaa mikakati mingi kama hizi kucheza michezo, tamthilia, movie, nini, mpira. Watu wakienda pale wanajaribu kuangalia ile movie, wanaona kwamba kama inawalizisha hivi, kama inafurahisha hivi, mpaka anasikia kama anasimuka, lakini kinachosimuka ni huu mwili na hizi boko zake. Hii haisisimuki. Kwa nini haisisimuki? Ni kujibu swali. Kwa nini haisisimuki? Kwa sababu hiyo nafsi ndiyo movie yenyewe. Yaani wewe ndio mchezo wenyewe. Nimeongea jambo zito. Bibi harusi atalipata. Wewe ndiye unayeendesha mambo yote. Hata kuja kwako hapa it is a movie. Ndio maana hakuna movie inayoweza kutosheleza wewe. Ila kinachoweza kutosheleza wewe mpaka urejee kwenye movie yako ya asili. Ndipo masikio yanakuwa satisfied. Ndio maana nabii akamwambia hivi, Kristo ndiye kiini cha mambo yote. Jina barikiwe. Alipokuwa hapa duniani, yeye ndiye aliyekuwa movie, ndiye aliyekuwa mchezo, ndiye aliyekuwa historia, ndiye aliyekuwa kumbukumbu. Wewe ukiwa hapa duniani ndiye kumbukumbu, ndiye historia, ndiye nguvu, ndiye kila kitu hapa kwenye hii dunia. Ndio maana hakuna kitu bibi harusi kitamtosheleza. Haleluya! Kwa sababu hayo ni maigizo ya kukuigiza wewe. Wanachokifanya kama unazoea hizo tamthilia, si nini, si vitu gani, si mipira, wanakuigiza wewe. Wakikuigiza ukiona mpira unachezwa Simba na Yanga, wanakuonyesha namna mlikuwa mnampiga Lucifer kule, wewe ukiwa upande wa Michael, alafu kumechezwa na Lucifer. Na nyinyi ndio mlikuwa washindi. Shangilia unapojua ya kwamba ulikuwa na mshindi. Ulikuwa wapi Ayubu? Amka bibi harusi. Ngurumo saba zinaleta imani ya kuamsha watoto. Haleluya! Maigizo yote unayoyaona, amen, yalibuniwa kumdanganya mtoto wa Mungu ili apotee kabisa totally. Yaani Kwanza kwa sababu mpaka sasa hivi unaona watu wanaishi wako kwenye majinamizi. Yaani mtu anaishi ni pepo, ni pepo sio pepo. Yaani yeye mwenyewe haelewi kwa sababu hajui, anaona kama kwenye dunia alizuka kama yaani ndio maana siku anatoa anaongea tu maneno ya kipumbavu. Why? Kwa sababu amedanganywa, amelishwa uongo mpaka amekuwa kwenye huo uongo, mpaka amekuwa uongo. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Ufunuo 10:3-4. Mshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo. Imekupa neema ya kujua wewe ni nani na unaenda wapi. Haleluya. Amen. Ndio maana unaona ukisoma Ufunuo 10. Amen. Tunaelezea sasa ule upande wa pili. Amen. Maana tumesema Ezekiel aliona upande mmoja. Amina. Ezekiel aliona upande mmoja wa upinde wa mvua, na Nuhu naye alipewa agano lake likiwa na upande mmoja. Hapo naelezea upande wa pili, na hapo ndivyo inavyokuunganisha ili mtengeneze mduara. Amen. Ndipo mnakamilisha umilele, ndipo mnakamilisha fumbo la Mungu. Ndio nakwambia fumbo lenyewe ni Kristo, na wewe ni fumbo lilikuwa limefichwa ndani ya Kristo. Fumbo la hii dunia hakuna mtu anayelijua, lakini fumbo lenyewe ni wewe. Wewe ndiye muktadha wenyewe. Ndio maana malaika aliposhuka akaapa akasema, baada ya mambo haya hakutakuwa na wakati tena. Kwa sababu gani? Amen. Sisi tunafunga historia. Tofauti yetu sisi na vizazi vyote. Amen. Moja ya tofauti yetu labda uijue. Sisi, amen, tunatimiza unabii na tukishatimiza unabii tunafuta. Hamuna nyayo tena za watu kuja kutazamia, kwa sababu hakuna kizazi, there is no generation kitakachokuja kusoma tena historia juu ya maisha yetu. Sisi tukishaondoka hivi, hapo ni kolongo. Yaani ni Ibrahimu pamoja na yule jamaa nani, Lazaro, tajiri na Lazaro, ni pande la kule na pande la kule. Malaika akaapa asema, baada ya haya hakutakuwa na wakati tena. Fumbo lako wewe ni kama fumbo la Mary. Malaika alipomtembelea Mary alimkuta ni bikira, hajawahi kuguswa na mwanaume. Alafu malaika akaweka mimba yake kwa Mary. Mary hakuwahi kuharibiwa ubikira wake hata siku moja. Jina la Barikiwe. Amen. Mary hakuwahi kuguswa ubikira wake hata siku moja. Ndio maana sana naambia tayari muda wangu nimeshamaliza tayari. Mbona ni ajabu sana. Oh my God. Hey. I say, tafsiri tu imekuwa. Amen. Anasema Mary hakuwahi kuguswa. Amen. Mary hakuwahi kuguswa. Hata Mary alipozaa, baada ya kuwa Mary amezaa, Mary alibaki ni bikira vile vile.
Amina.
Ushakujua hilo fumbo?
Amina.
Yaani malaika aliyemtembelea Mary hakukugusa ubikira wake hata kidogo.
Naam Bwana. Naam.
Alibaki hivyo hivyo.
Amina.
Na mimba ikawa imeingia tumboni. Na Yesu akazaliwa, na baada ya kuzaliwa bado Mary akabaki ni bikira vile vile.
Hallelujah.
Tunalichukua hili gombo, ile ni Biblia ile wanaoita. Amen. Haleluya. Tunatimiza unabii. Amen. Wakiwa wamelishikilia mkononi. Tukishamaliza kutimiza unabii, tunarudishia gombo. Ikiwa ni andiko vile vile. Ninainyonya Biblia yote kuwa uhai ndani yangu. Na kurudishia Biblia ikiwa ni kopo. Mtoto nimeshazaliwa. Masihi amezaliwa. Amewaachia kopo. Na kopo anacheza nalo. Na Masihi yuko hapa anatembea. Haleluya. Ndio maana ujumbe una wakati mgumu sana. Haleluya. Kwa sababu sasa kuna watu wanang'ang'ana sana hizi nukuu. Mariamu aguswi. Ubikira wake huko hivyo hivyo. Nukuu ziko hivyo hivyo. Ila kuna vijamaa fulani kwa msiba. Yawezekana ni wewe. Yawezekana ni mimi. Yawezekana ni yule pale. Imefanyika mwili. Neno limebaki hapo. Vijamaa tayari vinatembea kwa miguu miwili.
Biblia tutamwachia. Amen. Tutamwachia. Hata papa tutamwachia Biblia. Atakusanya zote. Lakini Yesu, Yesu, mtoto Yesu yuko ndani yangu na wewe. Anatembea kwa miguu miwili. Yesu ambaye anaishi, Yesu anayenena, Yesu anayeponya, Yesu anayesema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Siri ya agano la pili ikielezewa kutoka chini ya muhuri wa saba. Amen. Ili kuleta imani ya kunyakuliwa kwa watoto. Ujumbe wetu ni ujumbe wa kuondoka. Haleluya. Sio ujumbe wa kukaa hapa. Baada ya mambo haya hakutakuwa na wakati tena. Short time message, ujumbe wa haraka na wa muda mfupi. Baada ya mambo haya hakutakuwa na wakati. Ndio maana ninahubiri kuondoka, kwa sababu ni ujumbe wa kuondoka, ujumbe wa haraka, short quick message. Haleluya. Baada ya mambo haya hakutakuwa na wakati tena. Amen. Kwa hiyo sawa, kama una imani, amen, huwezi kuwa na imani bila kuwa na kitu cha kuamini. Naomba kanisa, Mungu awasaidie, msikie msemo wangu huu. Huwezi kuwa na imani bila kuwepo kitu kilichofunuliwa kwako wakiamini. Kuna imani ya kuponywa mwili wako. Ndio maana nachukua ile andiko nasema, kwa kupigwa kwake mimi niliponywa. Ule uponyaji alioununua Yesu pale Kalvari umefunuliwa kwako. Amen. Hiyo ni imani ya uponyaji, imani ya mambo ya kimwili. Unasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, unapata ufunuo na zidai zinakuwa zako, ni jambo zuri. Lakini nataka nikuambie, nabii alisema ngurumo saba zitaleta imani ya kunyakuliwa. Haleluya! Kwa hiyo kuna ufunuo utakaohubiriwa kanisani kuleta imani ya kunyakuliwa. Bibi harusi asema amina. Bibi harusi asema amina. Kuna ufunuo utahubiriwa kanisani kuleta imani ya kunyakuliwa, imani ya kubadilishwa. Haleluya! Na huo hautakuwa ni ufunuo mwingine, ni ufunuo toka ndani ya hii Biblia, ila kwenye kiwango kingine. Haleluya! Ndio nabii akamwambia bibi harusi ni mweupe pe, hana kosa hata kidogo, ili aondoe mashaka yote, uinuke kwenye imani ya kunyakuliwa. Dada, hauna kosa. Kalvari ilimaliza jambo hilo. Tuliokolewa kwa neema. Furahi kwa ajili ya Kristo, pokea hizo ahadi. Haleluya! Lazima uje ufunuo, amen, utakaochochea mioyo ya watu, utakaoamsha hisia zao, utakaoamsha imani yao. Wakiamuka wakilala, wanasema inawezekana ni leo ninaenda kubadilishwa, sio tena imani itakuja. Wanajua uko mahali hapa, ngoja dakika hii inaweza kubadilishwa kwenda nyumbani. Unaishi namna hiyo. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Na huo ndio ufunuo unaohitajika kanisani. Ndio maana ngurumo saba ni za muhimu, kwa sababu ndizo zilizokuwa zimeshikilia siri ya haya mafunuo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Muda wangu umeshaisha, tunaenda kwenye ubatizo. Nasoma tu hii nukuu nasomea hapa, muone nabii anaposema amen. Sehemu ambayo ilikuwa haijaelezewa ni ipi? Na ndio wahubiri walipaswa waelezee. Ila wahubiri bado wanamuelezea Kristo. Ndugu yangu, Kristo alishajulikana tangu nyakati za kina Paulo. Kristo anahubiriwa. Kuna mtu ambaye anaonekana ni goigoi, ameunga tu kwenye tela, alikuja tu. Huyo ndiye anapaswa ajulikane, huyu mtu alitoka wapi? Na sio kwamba huu ni mchezo wao ulidakia, no. Sababu tunaweza kufikia mara ukawa na mawazo kwamba kama vile umedakia tu kwenye Ukristo. Sisi hatujadakia. Sisi ndio Kristo. Bila mimi na wewe Ukristo haupo. Lazima ufahamu hivyo.
Kwenye ukoo unakuwa na jinsi kwamba labda ni kama vile nimedakia tu kwenye ukoo, kama vile sio wa kwetu vile, hivi kweli nimezaliwa hapa kweli? Lini utakuwa na ujasiri wa kudai haki zako? Huku goigoi tu, kwa sababu hujitambui, hujui, yani unaona ujasiri kweli ni baba yangu huyu kweli, hivi na miguu tunafanana kweli? Huwezi kuwa na ujasiri hata siku moja. Lazima ufahamu kinaganaga wasiwasi, ili uwe na ujasiri wa kuinuka, na hiyo ni imani ya kunyakuliwa ikiwa inainuka ndani ya watoto. Haleluya! Jina Baba likiwe. Angefanya nini? Kumbukeni yeye alilifanya na dunia, asema rangi yake, anasema lakini sasa angalieni upinde huu wa mvua pekee kimlalo hivi hufunika tu katika upinde nusu dunia, si ndio wanafunika hivyo eh? Amen. Anasema hiyo tu ndio upinde wa mvua wa Nuhu ulitia rangi nini tu. Ndio hiyo pia upinde wa Nuhu ulitia hivyo hivyo, Ezekiel pia aliona hivyo hivyo, lakini sio Yohana. Na mimi na wewe ni Yohana. Sisi hatujaona ukiwa nusu hivi, tunaona ukamilifu. Haleluya! Mimi na baba yangu ni mmoja. Siku hiyo mtajua ya kwamba mimi ndani ya Baba, Baba ndani yangu, mimi ndani yangu. Siku hiyo ni lini? Siku hiyo ni leo. Ni leo. Ni leo. Ukiniona mimi umemuona Baba. Mimi ni chapa ya Baba. Mimi ni ufunuo wa Baba. Mimi ni siri ya Baba. Baba yuko mahali hapa. Kristo yuko mahali hapa anaishi. Haleluya! Nawe ni dhihirisho la Kristo tu hapa duniani, ukifunua chapa yake na siri zake. Haleluya! Wewe sio dhihirisho la mama yako na baba yako. Hapana. Kataeni hayo mambo. Wewe ni dhihirisho la Kristo. Linga kwa ajili ya Kristo. Mpende Kristo. Mpaka watu wanajivunia na maukoo. Maukoo, ukoo wetu, ukoo wetu, familia yetu itakupeleka wapi? Mafamilia yote yalionekana Ufunuo yameoza yote. Ozo, ozo yote yameoza ozo. Hadi ya kwetu mimi imeoza. Yote yameoza. Na siyapendi mimi makoo. Napenda ukoo mmoja tu. Makuhani wa kifalme, uzao mteule, watoto wa Kristo. Nao ni mimi na wewe. Sisi watoto na mali ya Kristo. Haleluya! Na baba yetu ni mmoja, mfalme wa amani, Baba mwenye nguvu, Mungu mwenye rehema, aliyejaa enzi na utukufu. Huyo ndiye baba yetu. Zingine zote ni fake. Amen. Jina la Baba likiwe. Hauna budi kujisifu kwa ajili ya ukoo wako. Amen. Yeremia akasema mtu akijisifu na ajisifu katika Bwana. Jisifu kwa ajili ya ukoo. Jisifu kwa ajili ya Kristo. Amen. Ninampenda Kristo. Na mimi ukiniambia kujigamba, mimi najigamba kwa ajili ya Kristo. Jigambe juu ya Kristo. Sina ukoo wa kujigamba nao. Yote ni matakataka tu. Yote yameoza. Sitaki ukoo. Nahitaji Kristo. Give me Jesus. Huyu anatosha. Give me Jesus. Huyo ni shauku yangu, ndiye kiu yangu, ndiye moyo wangu, ndiye Bwana wangu, ndiye uzima wangu, ndiye roho yangu, ndiye ufufuo wangu. Nipe Yesu. Nipe Yesu, anatosha. Huyo ndiye rafiki yangu, ndiye jamaa yangu, ndiye mkombozi wa karibu kwangu. Nipe Yesu, anatosha. Haleluya. Mpaka wale jamaa wakaimba wimbo, baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Baba na mama walinilea mimi, sasa ni zamu ya Yesu. Sasa hivi ndipo tunaingia kwenye ukoo wetu. Haleluya. Ndio tunaujua ukoo wetu. Sisi sio Wakurya, sio Wakerewe, sio Wasukuma, sio Waha. Sisi ni Wakristo, ni Masihi wadogo. Haleluya. Amen. Kama sio neema ya Kristo, sijui ningekuwa wapi. Haleluya. Inawezekana ningekuwa mwenye ukoo wa wavuta bangi kuliko wote. Inawezekana ningekuwa mvuta kokeni kuliko wote. Kama sio Kristo ningekuwa wapi? Nina mtu mmoja tu wa kujisifu naye. Sina ukoo wa kujisifu nao. Nina mtu mmoja wa kujisifu naye. Huyo ni Kristo aliyeniokoa, Aliyemwaga damu kwa ajili yangu mimi. Haleluya! Marafiki watakuja, watapita. Amen. Hata ndugu zangu hapo wamejaa kwenye makaburi, hata baba yangu amezaa huko kwenye kaburi, anaozea huko, lakini kuna mtu mmoja huyo hakuozea kwenye kaburi, huyo ndiye anajichukua juu yake. Haleluya! Sipigani vita vya ukoo, napigana vita vya ukoo wa Kristo. Hivyo ndivyo vita halali, ndivyo vita vinavyostahili. Michael na yule dragoni wakiwa wanapigana hapa duniani, vita vya mbinguni, vita vya duniani. Tutamshinda tena dragon, tutamshinda dragon, tumemshinda dragon. Sisi ni wale wale waliokuwa na Michael. Haleluya, amen. Tutamshinda kila hali. Amen. Kama tulivyomshinda mbinguni, tutamshinda duniani, tutamshinda angani, tutamshinda kwa magonjwa, tutamshinda kwenye mauti. Hatutakufa kamwe, hakuna kufa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Neema ya ajabu, tunatembea katika neema, tunatembea katika nuru, nuru ya Kristo, na hiyo itatupeleka mpaka utukufuni. Tunafuata nyayo za Kristo, sio nyayo za Mtume Muhammad, hapana, sio nyayo za Papa, hapana, sio nyayo za askofu, hapana, nyayo za Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema mvua pekee, anasema kimlalo hufunika tu katika upinde huu nusu nusu dunia. Hiyo tu ndiyo upinde wa mvua wa Nuhu ulitia rangi nini tu, ulifunika nusu tu ya dunia, ulikuwa ni katika tao. Hiyo tu ndiyo unayoweza kuona. Lakini wakati Yohana alipomwona yeye katika rangi yake ya zumaridi, rangi ya Mungu, jina barikiwe. Zumaridi ni rangi ya kaharabu, ndio hii hapo mnaiona, hiyo ni rangi ya zumaridi. Dada, watu hawakujui, naipenda rangi yangu. Haleluya! Hiyo ndiyo sura yangu mimi. Nguzo ya moto hiyo uko ndani yake wewe. Sisi tumetengeneza hiyo nguzo ya moto. Hiyo nguzo ya moto yote ni hawa watoto wote wa Mungu. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Yohana alimuona kwenye rangi ya zumaridi. Amen. Ambaye ni rangi ya kaharabu. Haleluya. Ukienda kuitafuta ndio hii hapo unaiona hiyo. Sasa hiyo ya pembezoni hiyo rangi ya kaharabu, rangi ya zumaridi, rangi ya Mungu. Mungu ni nuru. Amen. Na Mungu asingeweza kufa katika hiyo nuru au katika hiyo roho. Hawezi kufa. Ndio maana Mungu hakuwahi kufa. Yesu hakufa pale msalabani. Mwili ndio uliokufa. Na Yesu amerudi kufufua mwili. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Hiyo tu ndiyo unayoweza kuona. Lakini wakati Yohana alipomwona yeye katika rangi yake ya zumaridi, yeye alikizunguka kiti chote cha enzi cha Mungu. Amen. Haleluya. Yohana aliona ikiwa imezunguka kiti chote cha enzi cha nani? Cha Mungu. Wakati fulani kiti cha enzi cha Mungu kilikuwa duniani. Wakati fulani kiti cha enzi kikashuka kaja duniani. Kiti cha enzi hakiko tena bustanini Edeni. Kiti cha enzi kiko kwa Mfipa. Kiko kinaenda mpaka kule nani. Haleluya. Kiti cha enzi kinatembea na kinazungukwa na hiyo rangi ya zumaridi. Ujue tu mapepo yanavyokuogopa unapokaa. Maana mapepo yakikuona hayakuoni wewe, hayaoni kichwa lako hili, yanaona moto wa zumaridi. Haleluya. Ndio maana ukienda kusoma kwenye Yohana juu hapo, amen, utakuta ukiona hicho kiti cha moto kilikuwa kina hicho kiti cha enzi kilikuwa kinatoa ngurumo. Amen. Kinatoa miali ya moto. Na ngurumo saba zitakuwa zinatoka ndani ya bibi harusi zikitoa miali. Ndio maana yule mpanda farasi hata kama akija na yeye na ngurumo zake, zile ngurumo zake hazina makali wala hazina upanga, ila ngurumo hizi za Ufunuo 13:4 zina makali yanayokata kuwili, ni upanga. Sababu alisema Ufunuo 19, neno la Mungu ni kali kama upanga Ngojeni mpaka kile kikundi kitakapopokea, kile kikundi kidogo kitakapopokea neno la Mungu, kitakapopata ufunuo wa hizo ngurumo saba, kitakapo hiki kiti cha enzi kitakapobadilika kutoka ndani ya Kristo kuja ndani ya bibi harusi, hiki kikundi kidogo kitakata, kitakuwa na uwezo wa kuita enzi, kwa sababu kiti cha enzi kiko ndani ya bibi harusi. Wanamtafuta Mungu, wanajua yuko kule. Amen. Ulipozinduka tu hapa duniani, yaani ulipozinduka tu, ulipozaliwa hapa, ulipozinduka, amen, ukaanza kuambiwa hadithi kuwa Mungu yuko anaishi kule mbinguni, ukaaminishwa vitu vyenye uwezo ni vile vilivyo kule, yaani vilivyo mbali na wewe, ila wewe kuambiwa siri ya uwezo ulioko ndani yako. Maana mimbara hii ni ya tofauti. Amen. Maana mimbara hii ni ya tofauti. Unaambiwa uwezo wa Mungu aliyeko juu. Mungu ni mkuu sana, ana nguvu sana, ana uwezo wa kuponya sijui na nini. Ndio unavyohadithiwa hivi. Hapo unaambiwa Mungu alifanya kazi na Paulo. Amen. Huyo ni Mungu wa mbali. Kuna Mungu anayeishi, na Mungu hawezi kuishi akiwa kule. Mungu inabidi aishi akiwa hapa, na Mungu hakai kwenye hewa, akiishi yuko hapa, yuko ndani yako. Hilo hukuwahi kuambiwa. Ndio maana hata leo ndio nikwambia, atakwambia Mungu alifanya na Bwana, hataki kukuambia Mungu anafanya sasa hivi. Amini katika nguvu za Mungu zilizoko ndani yako. Sitakaa nionee aibu tukio la kiungu lililonipata. Nami nakushauri wewe usilionee haya tukio lako la kiungu. Hakuna Mungu wa mchungaji, huyo ni Mungu wa mbali. Mungu yuko hapa, yuko ndani ya familia yako. Hakuna Mungu wa askofu, Mungu yuko ndani yako. Haleluya! Hilo ndilo haukukaa kuambiwa, ila mafundisho mazuri ya kukuelezea vile watakatifu wanavyopaswa kuwa ulielezewa, ya kuelezewa vile wanavyopaswa kuomba vizuri ulielezewa, ila hukuambiwa ya kwamba wewe ni nyumba ya sala, nawe ndiye maombi yenyewe. Haleluya! Bibi harusi anayapata. Amen. Na wanasema hapa ni pa tofauti. Malaika anaporudi na kitabu chake mkononi ni kuja kuambia watoto nguvu zilizoko ndani yao. Yeye alikizunguka kiti chote cha enzi cha Mungu nusu. Sasa napenda hii kauli. Amen. Nabii anasema hivi. Huu ujumbe nausoma ni ujumbe wa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 1961, Ufunuo mlango wa 4 sehemu ya pili. Amen. Hii kuna mlango wa kwanza, wa pili huu na sehemu mbili na sehemu mbili, alafu na watatu. Amen. Kwa hiyo anasema yeye alikizunguka kiti chote cha enzi cha Mungu, nusu haijasimuliwa bado. Mmemsikia nabii anavyosema? Nusu ya ule upinde wa mvua haijawahi kusimuliwa bado. Na hiyo ndio wahubiri hawataki kusimulia. Na hiyo ndio inayokusimulia. Na hiyo nakusimulia na kuambia ni wewe. Kama Mungu hayuko kule, Mungu yuko hapa ulipokaa. Hiyo ndio inayomuunganisha ule upinde wa mvua unakuwa mkamilifu. Amen. Kwa ngurumo saba zinaleta hadithi ya sehemu hiyo ya pili ambayo ilikuwa haijasimuliwa. Haleluya. Anasema yeye alifunika, alinini tu, dunia inafanya tu tamu. Amen. Ni nusu yake tu. Umeona? Dunia ni nusu. Unajua kuwa wewe ni dunia. Eh? Sasa ondoa mawazo yako basi. Anaposema dunia ni nusu yake, ondoa mawazo yako.
Yeyusha ya mawazo ya hii dunia. Maana ukisema dunia unasema Australia, Marekani, Uingereza na nini? Ah ah. Jisoteshe wewe kwamba dunia ni nusu yake tu. Maanake wewe ni nusu ya ule upinde wa mvua. Wewe ndio unaokamilisha ule upinde wa mvua. Kusaidia ili tutoke hapo tulipo. Ukitembea ujue, ukiwa na imani kama mtoto wa Mungu na ukiwa jasiri, sio kama kiumbe cha kuja kulialia tu kanisani ovyo ovyo. Jitambue ni nani. Mambo yote hutenda kazi kwa wema kwa wale wampendao. Yes. Hakuna jambo baya kwa Mkristo, asikudanganye. Paulo akamwambia ni shukuruni kwa kila jambo. Alisema shukuruni wakati umepokea fedha tu. Alisema wakati ukipata kazi. Alisema wakati ukipata watoto. Shukuruni kwa kila jambo. Umefiwa na baba, shukuru. Ngoja wafu wafe wenyewe. Umefiwa na mtoto, shukuru. Biashara imeenda vibaya, shukuru. Mungu anakuwazia mema zaidi. Shukuruni kwa kila jambo. Tusimame kwa miguu yetu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Shalom, mnampenda? Tumshangilie Bwana kwa makofi mengi.